Amen.
I'm Alex, has been introduced.
Vile amesema ya kwamba yeye ni Alex, vile ameweza kukaribishwa.
I'm a soldier who is ready.
Ane, mimi ni mwanajeshi aliye tayari kabisa.
Amen. When the time is there, I'm ready.
Ane, mradi kuna wakati yuko tayari.
Today,
Ane, siku ya leo,
given a chance to talk to you.
Ane, kupatiwa nafasi ya kuzungumza nanyi.
I will not take you very, very far.
Ane, sitawapeleka mbali,
I'm going to take you
lakini nitawapeleka kabisa katika neno.
in my intercession and my fellowship with God
Ane, katika maombezi yangu na maabudu yangu,
is understanding the dynamic of the world and God.
Ane, kuelewa neno la Mungu na Mungu mwenyewe.
Now, when we talk about understanding God and the dynamic of the world,
Sasa ane, kuelewa Mungu na vile anafanya katika neno lake.
now there are things that you have to understand
Na kuna mambo unafaa kuelewa
when you are living with God.
wakati unaishi na Mungu.
There is a surrounding that you have.
Ane, kuna vitu ambavyo vimekuzingira.
But the surrounding that you have,
Mambo ambayo yamekuzingira,
it is you to be the controller.
wewe ndio unafaa kuyashinda.
I have a saying in me
Ani, niko na neno ambalo huwa nasema,
that money serves me.
ani, pesa inafaa kunitumikia mimi.
I'm not a servant of money,
Mimi si ya kwamba ni mtumishi wa pesa, lakini pesa initumikie mimi.
but money is my servant. When I came in this church,
Wakati nilikuja katika hekalu hili,
I found Sunday school being taught.
Nilipata watoto wa shule ya ibada wakifundishwa.
They have been told that free yourself from the love of money.
Ani wamefundishwa, Ani jiepushe na kupenda pesa.
And also Paul says that money is the source of evil.
Na tena Paulo akasema, Ani pesa ni chanzo cha uovu,
But it's all about management of the environment.
lakini yote ni kwa ajili ya utunzaji.
When you are living in God,
Wakati unaishi na Mungu,
it does not mean that you don't need it.
haimaanishi kwamba huhitaji pesa.
God himself knows that you need that money.
Mungu mwenyewe atambua ya kwamba unahitaji pesa, unahitaji chakula,
He knows that you need food. But who is the supply of your needs?
lakini anayeleta yote ni nani?
Some of us have taken God away from the supply of our needs.
Wengine tumemweka Mungu kando katika mahitaji yetu.
We have taken man to be the supply of our needs.
Tukachukua pesa kuwa mahitaji yetu.
You think it's because of money that you get good medication.
Unafikiria kwamba ni pesa nzuri ndio upate matibabu mema.
There are people who have taken to Germany.
Watu wengine wameenda Ujerumani,
There are many people who have been taken to India.
hata wengine kule India, wakapewa pesa mingi, lakini wakafa.
They put in billions of money, but they die. Who is the supply of your needs?
Anayeleta mahitaji nani?
If you understand that God is the supply of your needs,
Ukielewa ni Mungu anayepeana,
you will remain still in Him.
utabakia mara kwake katika mazingira yote.
The environment. Yes, yes. Aya. Around your environment, there are things surrounding you.
Katika mazingira yote kuna vitu vinakuzingira, vitatoka katika Mungu.
They take you away from God. But you have to understand the supply.
Lazima ujue anayepeana.
That the supply of my needs is God.
Anayepeana mahitaji yangu ni Mungu mwenyewe.
It's not Alex.
Ani sio mimi Alex, sio mchungaji, sio kanisa, sio mtu yeyote.
It's not the pastor. It's not the judge. It's not anyone else. It is God.
Ni Mungu anayepeana.
It is God who is the supply of your needs.
Ni Mungu anayepeana mahitaji yako. Ni nani?
Who?
Ni nani?
If you understand that, you will not be taken by the winds of the world.
Ukielewa hivyo, hautabebwa na upepo wa dunia.
You will not be taken by the world.
Hautabebwa na upepo wa dunia.
The world has a lot of storm.
Ani dunia iko na dhoruba.
There are people who will teach you that for you to get the needs,
Watu ambao tunafundisha, ndio mtu ukapata mahitaji,
you have to dress in this way.
lazima ukavae hivi.
If you want to get your needs,
Ani ukitaka kupata mahitaji yako,
you have to be at a certain place at a certain time.
ani unafaa kuwa mahali fulani kwa wakati fulani.
But you have to understand there is a supply of your needs.
Lakini lazima uelewe kuna yule anayepeana vyote.
There are people who work more than you do.
Kuna watu wanafanya kazi kuliko wewe.
There are people who are working for about 15 hours a day,
Wengine wanafanya masaa 15 kwa siku, lakini bado ni masikini.
but they are too poor. Getting money, getting food is hard.
Ani kupata vyakula ni kitu kigumu.
Even getting clothes is hard.
Hata mavazi pia ni ngumu.
But they are working for about 15 hours.
Wanafanya kazi masaa 15.
They take themselves to be the supply of the need.
Wanajichukua kwa wao ndio wapeana.
needs.
ya kwamba anayepeana vyote ni Mungu mwenyewe.
You have your hand on something.
Lazima ukaweke mikono yako kwa kitu.
That little work that you do,
Hiyo kazi kidogo unayoifanya,
that little money that you get from that, it is not that you are the smartest,
hiyo pesa unayoipata, si ya kwamba wewe ni mtu wa bidii ama umejitoa, lakini anayepeana yeye yuko pamoja na wewe.
but he who supplies your needs is just in it. Just understand that God, you are the supply of my need.
Elewa ya kwamba Mungu, wewe ndiye unayepeana mahitaji yote.
The contract I got, it wasn't that I was the best, but you chose me to be the best.
Hali yote ambayo napata, si ya kwamba mimi ni mshujaa, lakini mimi ninafaa vyema.
And you are supplying my needs.
Wewe ndiye unayepeana.
Praise Jesus.
Amina.
I would like to leave you
Nataka nikuachie neno
understanding that the supply of my needs
kuelewa ya kwamba anayepeana mahitaji yote sio mwingine, Mungu peke yake.
is not anyone else. It is God. It's not that job that you are doing.
Sio hiyo kazi unayefanya, ni Mungu anapitia kwa hiyo kazi
It is God working into that place. And you get the needs you need.
na unapata mahitaji.
There are people who are earning about very much money,
Kuna wale wanapata pesa nyingi,
but there is a lot of a need they don't have.
lakini kuna mahitaji mengine hawana.
There are people who have lost what you call a peace of mind.
Yaani kuna watu wamepoteza hata amani,
They are looking for other things, but peace of mind is stolen.
wanatafuta vitu mingi lakini hawana amani.
And not knowing the supply of that need
Hawajatambua yule anayepeana ya kwamba ni Mungu.
is God. May God bless you.
Mungu akawabariki kwa huo ujumbe.
Amen. Amen. Amen.